We mwalimu, mmoja kufundisha wanafunzi au mmoja kutongoza wanafunzi? Jele itakuwa.
Ah, Karen. Jambo.
Jambo. Shikamoo mwalimu.
Ai, marahaba. Jambo.
Jambo.
Hey.
Mwalimu, naona ungedili na kutupa elimu, ila hayo mambo mengine unayoyataka yatakupeleka pabaya, na sio wewe tu. Walimu wengi wana tabia za kuharibu wanafunzi ndoto zao. Kwa hiyo naomba hayo mambo uachane nayo, udili na kutufundisha mwalimu.
Tunampata ule demu wangu ule.
Demu wako nani kwanza?
Tuma ule.
Tuma haya leo unakuwa kuna naye yule.
Ehe. Ah, sasa mwanangu Tuma kazingua.
Kazingua nini tena?
Ah, sasa nampata ule chizi ule. Ule boka.
Ndio ule kaka yake nanili ule Zakota ule.
Ehe. Sasa yule chizi na demu wangu mimi kumbe alikuwa wapenzi zamani, alafu mimi nilikuwa sijaambiwa.
Kama ulikuwa hujui bwana. Mbona kitambo tu mimi nipo juu hapo kuna mwanangu si unajua anauza chips niko namuonaga nini anachukuaga vipasta fresh nini.
Eh.
Ah, mbona nasema ndio kutoka na ile boka kupata matatizo vibrate nini ndio kamkataa yule.
Ah, sasa mwanangu mimi kanificha. Kanificha sasa kwa nini yani asiniambie toka muda? Yaani mpaka yule chizi mimi akiniona anakuwa anikimbiza yani kila sehemu nilipoenda anikimbiza.
Bo.
Anikimbiza. Sielewi, angeniumiza je, angenipiga.
Yule alikuwa anaishi naye vizuri tu mwanzoni, sema ndio hivyo, si unajua matatizo bwana. Mbona sema fresh tu alikuwa anaishi.
Mimi na mwanangu mimi natuma basi.
Asa kwa nini mnaachana?
Oya, oya wanangu. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unakuwaje blaza?
Shwari.
Shwari blaza.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona mpo umetulia bwana.
Kama kawaida.
Tupo blaza.
Ah, sema nini wanangu? Bwana mimi niko na shida.
Shida.
Shida gani?
Mimi nina shida ya chumba. Lakini sitaki mtaa huu, nahitaji nipate mtaa mwingine tofauti na huu. Alafu kiwe chumba na sebule.
Subiria kwanza hapa mjomba.
Ah, niwasubiria hapa.
Tusubiri kwanza mara moja.
Haya poa.
Hebu njoo.
Nasibu yuko wapi?
Kaondoka na Mika.
Anaondokaje na Mika katika kashalipa yake ya tuition? Sawa. Saniri. Changamka. Jitahidi. Mbona ulivyokosea? Haya, usirudie tena. Sawa. Amina. Haya, wepesi. Poa. Aneti.
Nipo.
Changamka. Changamka. Siku hizi najitahidi mdogo wangu.
Sawa mwalimu, asante.
Haya, ongeza juhudi zaidi, sawa? Haya. Haya. Ibu. Jitahidi usio nakosea kosea, sawa? Nimekosea moja hapo. Sawa.
Haya, chukua. Karen.
Nipo.
Haya, changamka. Haya.
Mwalimu, hapa umenikosesha.
Nimekosesha?
Ndiyo, inabidi nipate zote.
Kivipi?
Sentimita, yaani piga mahesabu wewe mwenyewe.
Haya basi. Nilipitiwa, sawa eh? Kwa hiyo samahani, nilipitiwa. Mtoto na akili wewe. Sasa na mazungumzo na wewe, sawa?
Haya.
Nikukute pale nje. Kuaibika huko.
Umemwelewa yule rasta yule?
Sasa Topazi, subiri nikwambie sasa.
Oh. Ndio.
Mimi mjomba wangu ana vyumba hivi vitatu.
Vita. Ndio.
Lakini kila chumba kimoja ni chumba na sebule.
Sembe.
Ila mimi mjomba wangu anataka 60,000 kwa kila chumba.
Taratibu kwanza utakusikia.
Sasa vyumba vipo vitatu.
Kwa hiyo vyumba vipo? Kwa hiyo sasa hapa wewe ndio kwa shilingi ngapi? Kwa 60.
Lakini sasa sikiza nikwambie.
Ndio.
Sasa mimi nataka wewe uwe dalali.
Hilo limeisha.
Au sio?
Wewe yote sasa niachie mimi. Wewe yote niachie mimi. Ngoja sasa nikampango kutoka na wewe kazizi au ziwe zizi show za watu wazima. Wewe niachie mimi sasa.
Sawa ndugu yangu, imeisha. Au sio?
Kwa hiyo wewe ukifika pale
Dalali wewe.
wewe dale.
Sawa.
Bali lazima.
Sasa nimekuita hapa, kuna maswali nataka nikuulize, sawa?
Maswali gani?
Wewe jana ulitoka wapi? Sawa, jana ulinikuta pale na ukanambia ukaongea, nimekuelewa, hamna shida. Ila na wewe pia niambie, jana jioni ulitoka wapi na nguo za shule?
Mimi nilirudi nyumbani nikamkuta mama hayupo, alafu nilikuwa sina funguo.
Sawa, hamna shida. Pia chonde chonde, wewe ni mwanafunzi wangu, si ndio? Mimi si ni mwalimu wako?
Ndiyo.
Mimi si unanipenda?
Hilo swali sasa mwalimu.
Basi tunataka kunikosoa huyu. Sawa, hamna shida. Sasa nakupa onyo, nakupa onyo. Yale ya jana yote uliyoyaona pale, nataka yote yaishie pale pale. Nikija kuyasikia kwa watu, ukija kunichoma.
Mwalimu, mimi sitakuchoma bali tabia zako ndo zitakazokuchoma.
Sawa, nyayo tunaweza ukaondoka.
Sawa.
Mwalimu, mimi sitakuchoma, ile tabia zako ndio kitakuchoma. Tumshenzi ni.
Eh?
Sasa blaza, mimi kwa upande wangu mimi sina chumba.
Eh.
Labda mwanangu hapa dalali hapa ongea naye naweza kukupa chumba.
Ah, huyu ndo dalali?
Dalali huyu.
Ah, sasa
Bwana Rasta bwana, tatizo lako limeisha bwana. Kuhusu chumba kimepatikana. Unataka mtaa huu au mtaa wa pembeni?
kama nilivyokuambia, mtaa huu mimi siutaki, nahitaji nipate mtaa mwingine tofauti na huu, kwa sababu mtaa una mambo mengi, afu mimi sipendi kugombana na watu.
Ah, ndio. Ah, basi hiyo imeisha hiyo. Manake mtaa hapa mbele hapa kuna chumba na sebule kipo. 60. Utaweza mzee?
60 nitaweza, kwa sababu hata nilipokuwa nakaa wanalipa 60 hiyo hiyo.
Ndio.
Kuhusu swala la kuweza, nitaweza.
Ndio.
Yeah.
Basi kipo hapo. Sema sasa yeye mwenyewe anasema miezi 6.
Sasa kama miezi 6 mimi sitoweza kwa sababu mimi na miezi 4. Na miezi 4 na mwezi mmoja wa dalali. Sababu sipo vizuri. Kama itawezekana, ongea na mwenye nyumba, nilipie miezi 4 niwape mwezi mmoja wa dalali.
Da. Ndio.
Lakini kwa miezi 6 sitoweza.
Sema sasa basi poa. Nige namba yako hapa rasta hapa.
Sasa
Ah, nitajie namba yako ngapi ngapi?
andika 0743 55 16 35.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sio mtaa huu, we mtaa kidogo tofauti na huu.
Ya, sio hapa, kuna nyumba hapo mbele hapo nzuri.
Sasa hapo mbele si mtaa huu au?
Yaani sio mtaa huu, yani mtaa wa kwanza. Ukishatoka huu mtaa wa pili mpakani huko, kama unaenda mtaa wa tatu, nyumba ipo vizuri yani.
Basi hapo sawa.
Eh.
Alafu mimi sinakuonaga mtaani na kwanangu napita. Mimi nakaa pale bondeni pale chini.
Ya. Pale bondeni down pale.
Pale chini. Mimi ndo babake na kile tu kia kile keupe kikare ni kile.
Nakipata pata hicho nakionaga hicho.
Mwanangu huyu.
Da kweli. Hawa nyumbani. Baridi basi.
Basi poa.
Basi fresh basi.
Poa poa tasamani.
Fresh ndugu yangu.
Haina noma.
Poa.
Poa poa la. Sema umeona story last?
Makale ni za saizi.
Salama za kwako?
Safi za hapa.
Salama. Karibu ndani.
Basi naingia, wewe nitolee tikiti hapo bana nitosha.
Wewe tena.
Kweli tena. Si unasuza suza vyombo tunakaa hapa hapa.
Niambie.
Shwari.
Mzima. Karibu Datu.
Asante, nimekaribia. Na kuona unasuza suza vyombo.
Mwenzangu hapa nimechoka hatari.
Sasa mbona vyombo vyenyewe unaosha sabuni hamna?
Naosha natoa uchafu. Yaani mradi tu ile shombo likate.
Haya.
Tena bora hata umekuja ndugu yangu. Maana ungesikia nimehama kote hapa sipo na sijui hata ungenipataje. Labda ungenipigia simu.
Kuhama tena?
Tena leo umewahi tu kuja bila nikupigie simu.
Mbona ghafla Mama Karen?
Ndugu yangu wewe. Si unajua sio kila mtu atakupenda. Sio kila mtu atakupenda.
Imekuwaje?
Sijui hata umtata nimeukosea nini. Hivi unakumbuka nilikuwa disiaga siku ile toka gengeni pale, nilikuwa disiaga kama kuna baba nilikutana naye.
Ndio nakumbuka. Na mtu mwenyewe pia kama nilimuona kwa mbali lakini.
Yule baba si nilikuwa disiaga ile maneno makali alikuwa amenitolea, anasema si mimi ni mchawi pamoja na familia yangu.
Ndio.
Nimevamia mtaa sijui nini. Unakumbuka? Nikajua yale mambo yameisha, mambo yamezidi kuwa makubwa. Alafu mbaya zaidi amefika hadi kwa mwenyekiti.
Mbona mtihani? Sasa ndugu yangu wewe, maneno ya binadamu tujazoea.
Shida sio kuyazoea, shida maneno yanakuwa mengi. Alafu sasa ninachoogopa mimi na mtoto mdogo. Haya maneno yanazidi kuwa mengi, mwisho nitakuja kupata matatizo.
Ila kweli.
Mwenyekiti kaja hapa katuomba tuhame kwa usalama wetu.
Vipi na kuhusu masuala ya kodi? Kodi imeisha au?
Ndugu yangu, bora ingekuwa imeisha. Maana tulikuwa tumetoa kodi ya miezi 6, ndio kwanza tumekaa mwezi mmoja, bado miezi 5.
Mbona mingi hivyo?
Ndio hivyo sasa, tutafanyeje? Hamna cha kufanya. Kwa tumeacha miezi 5.
Ila chumba mshapata?
Kuhusu chumba sijajua Baba Karen, maana alivyofikishiwa hizo taarifa akasema kwamba atalishughulikia. Kwa hiyo sijajua kama chumba amepata au la. Ila mpaka jioni nasubiri akirudi kazini atanipa majibu.
Jamani, nishazoea mwenyewe.
Kwani si utakuja nitakapohamia kwamba utakuwa hauji au mwisho wako ni hapa?
Hamna, kama patakuwa hapo karibu nitakuja. Lakini itakuwa sio kama mwanzo.
Siwezi kuhama bila kukwambia. Kwani nikitaka kuhama tu nitakupigia simu uje unisaidie kuhama, upajue na marhaba mwanangu, jambo.
Shikamoo mama. Jambo. Shikamoo da Fatuma.
Marahaba, ujambo Karen?
Jambo.
Aya mwaya Makale, ni mimi nikuage, naondoka.
Si umemsikia hapa akasema kuna mwanae hapo.
Nimemsikia.
Anasema sija kama bondeni hapo. Asa umemuona ule mtoto?
Ndio.
Oh, ana hatari ule, ana mabalaa. Umeona sasa ule mtoto Stanley pale. Pale kwa wiki la nyuma hapo kulikuwa kuna msiba pale.
Sasa sikia sasa mimi nampata Stanley. Nampata wale nimezungwana naye. Unajua kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Kwa sababu ya daki mimi nilikuwa naishi naye. Umeona?
Umesikia? Achana na hiyo story, achana na hizo story. Ngoja nikupe kichapo mzee. Pale kwa siku kulikuwa kuna msiba mwanangu.
Ndio msiba nimesikia dada yake yule.
Sasa umeona ule msiba sasa mwana watu tuliingia, watu tukahudhuria.
Kauzulia.
Tumefika watu si unajua majonzi, si unajua watu tupo kwenye hisia. Tupo kwenye hisia ndo anakuja ule mtoto Karen.
Ah?
Asa sikiliza. Ndio mtoto Karen mwanangu. Watu kwa kamuita huyo dada yake ambaye ndo nasema sasa nataka nipe story. Kaja yule mtoto Karen anamchukua yule dada yake nani Stanley yule.
Ndio nampata.
Anamuita pembeni ndio ule utakao sema sijui ndo nini.
Nampata mchumba yule.
Kamuita ule dada. Njoo. Yule alivyomuita akasogea naye pembeni. Mtoto kamuelekeza, "Oh bwana, hapa hamna msiba, hamna hichi wala hii. Hamna nini wala nini. Oh hapa hamna msiba, msimzike. Wewe ukimzika basi ndo anakufa." Oh, usione makuzi. Watoto kaona sio kweli. Bwana kweli imeenda ikapigwa simu, si akaja mjomba wake pale mwanangu. Kaja hadi mjomba. Dakika moja kaja pale mjomba. Oh, msiba kweli hatujazika mpaka mjomba anashika mawe mwanangu.
Bwana, kumbe ilikuwa noma.
Tumekimbizana, mjomba dika tukimbiza ta fulani. Watoto tumeondoka. Baada ya hapo kutukimbiza. Kumbe alikuja shehe ujue. Mtoto nani huyu ule shehe ule si unajua kaja pale kampiga dua. Chuma kimeamka tu nakuja mara ya pili. Chuma kimeamka tu tumeshaenda kuchimba kaburi mzee. Oh, wewe nakwambia. Kweli mwanangu ule akuvuta.
Bwana hii mwanangu hii noma hii.
Oh, ule mtoto sio mchezo. Sema muona. Tuingie hivi mbele, tukishaingia hivi mbele tumpige huyu mdosi mazingira yake kama hapo vipi?
Tuingie hivi au sio?
Tusomane naye, unajua.
Tuondoke mwanangu.
Niambie.
Kwani tunahama? Mara jana nilisikia wewe na baba mnazungumzia kuhusu kuhama.
Tunahama ndio. Kwani wewe unafurahia hali ya kuambiwa kila siku sisi ni wachawi? Unafurahia?
Hapana.
Ni bora tuhame tukakae sehemu ambayo ina uhuru. Kaangalia maisha mengine.
Haya sawa, kama mmeamua.
Kwani wewe hujaridhia swala sisi kuhama hapa?
Hapana, nyinyi ndo wazazi wangu, siwezi kuwapinga chochote mtakachoamua.
Sawa. Hayo nayo maswali yake.
Oe, unajua leo ucheze baba mdogo leo? Unachora nini sasa? Sasa sijui tuchore nini? Tuchore nyumba, gari na tucheze baba mdogo.
Hamjambo watoto wazuri?
Jambo shikamo.
Marahaba. Naona mna chola chola.
Ndio tunachora.
Sio mara moja. Wewe unasoma shule moja na Karen?
Ndio.
Darasa moja?
Ndio.
Aha. Sasa basi, unamjua vizuri kiundani Karen?
Hapana.
Haumjui kiundani eh? Na Karen na familia yao ni wachawi.
Ni wachawi? Ndo maana anajitaga na akili nyingi shuleni. Anamkosoa hadi mwalimu.
Karen huyo?
Ndio anamkosoaga hadi mwalimu. Mimi nilijua sio bure, mimi nilihisi tu.
Sasa basi, mimi nakushauri kitu kimoja. Kama kuna uwezekano ukienda shuleni kamtangaze Karen ni mchawi, kamchafue shule nzima ijulikane Karen ni mchawi, mpaka kwa walimu wajue, sawa? Kamtangaze darasani kote, tangaza mpaka nje kule mnakocheza cheza na wenzako, tangaza Karen ni mchawi, Karen ni mchawi, kamchafue, sawa?
Najua umenifurahisha.
Kwa nini?
Umenifurahisha ndio.
Nimekufurahisha?
Ndio, yule mimi namchukia.
Safi.
Yaani nilikuwa namchukia sana yule.
Acha bwana.
Yaani hapa naona kama umenipa huyu mzuri. Ndio.
Safi sana.
Yaani namchukia, yaani umenipa huyu. Yaani ndo nafurahi.
Basi upele umefika kwa mkunaji na dua kazi itafanyika na inavyotakiwa, sawa?
Ndio.
Naomba hilo sasa ulifanyie kazi, sawa?
Sawa.
Ukalifanyie Usisahau.
kazi. Sawa.
Usifanyaje?
Nisisahau.
Kalifikishe hilo.
Alafu wewe, nimekuona siku ile na mjomba wangu Stanley. Na kwenye msiba niliambiwa kuna wachawi ndio walotaka kumuua mjomba wangu. Sasa wewe usiwe katika mmoja wapo wachawi, maana wewe ndio ulikuwa unashabikia sana pamoja na wale wenzako.
Mjomba, kwanza tengua kabisa hiyo kauli yako kuniambia mimi mchawi. Mimi sio mchawi mjomba. Alafu chengine mimi nilijua yule mjomba wako amekufa.
Sasa mimi kipindi ninavyosema watu wasizike, wewe kwa sababu gani ulikuwa unashabikia na wenzako?
Mimi nilijua amekufa yule mjomba, sikufichi.
Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Usipoteze muda wako kuongea na hawa. Hawa dawa yao ipo jikoni.
Kwani wewe ni nani mjomba?
Mimi ndo yule nilosema dada yako asizikwe kabla masaa 72 yapite.
Ah, kumbe wewe ndo unaambiwaga kila siku. Unakaa wapi?
Nakaa huku bondeni.
Asante sana mjomba.
Sawa. Ila na nyie nimeficha maovu yenu na sijataka kuwaumbua. Mko mnapoelekea, mkimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Wewe ni mtoto, mbona unapenda kutufuatilia sana hivi? Eh?
Nimekwambia wewe kawaambie na wenzako.
Mjomba, mbona kama una ugomvi naye yule?
Usitake kujua, bado ni mapema sana.
Mbona umri wako mdogo lakini unafanya mambo mazito?
Mimi natoa msaada pale panapohitajika msaada.
Haya, tuache hilo. Ila asante sana mjomba. Yaani kama ungekuwa uende nyumbani na sasa hivi usiku, ningekwambia tuondoke nyumbani ukale. Asante.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Haya bwana, Mungu akubariki. Haya, asante.
Haya, sawa.
Ah, Karen. Hebu njoo mara moja.
Shikamoo Msulikanzu.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Hivi Karen, hivi kuna ugomvi gani kati ya wewe na bibi mkubwa? Maana ile siku uliokuja nyumbani niliona kama mnarupishana maneno hivi.
Msulikanzu, bi mkubwa wako sio mtu mzuri.
Bibi mkubwa sio mtu mzuri au kwa sababu aligombana na wazazi wako?
Ndio. Hapana Msulikanzu, bi mkubwa wako na yeye ni miongoni mwa watu wanaotaka kutuhamisha hapa mtaani, na ukiangalia sisi hatuna shida na mtu yoyote.
Wewe umefika hadi huko?
Ndio Msulikanzu, unajaribu kumchunguza bi mkubwa wako kiundani, utazijua tabia zake na ukizijua hutakuja kumpenda.
Tabia gani tena Karen? Hebu nielekeze, mimi si rafiki yako, nielekeze.
Msulikanzu, bado ni mapema sana. Wakati wake ukifika utajua kila kitu. Hata wewe mwenyewe ukimchunguza kiundani utajua tabia zake.
Habari bwana.
Ah, safi faza, karibu.
Nipe sigareti basi.
Sigara eh? Sigara gani faza?
Bosi.
Ah.
Hivi mambo yamekuwa mazuri hapa.
Ah, kweli kabisa faza.
Bwana unapambana.
Ah, bwana faza ndio hivyo tunapambana tena.
Huo ndio ujana unaotakiwa.
Tunajua kupambana mzee.
Yaani unapofanya hivi mimi ndio nafurahi. Wake naona sukari zinaenda kweli kweli.
Ndio.
Sasa hivi sukari zinatumika.
Watu wanakuwa na hitaji sana, unajua.
Wanakula tambi, watu wanakula tambi vizuri.
Tena zinapendwa sana.
Tambi zinapendwa.
Ndio.
Micha ya sabuni kule iko vizuri micha.
Si unajua watu lazima wafue.
Sabuni zinaenda kweli kweli.
Vyote vinaenda faza.
Sabuni unauza vizuri, naziona sabuni zinatumika kweli kweli. Kama hivyo dawa za mswaki zimeongezeka siku hizi.
Unajua? Ah, kweli kabisa.
Miswaki yenyewe, dawa zenyewe za mswaki, bila dawa mswaki haupigi.
Sasa unapigaje faza?
Bila dawa mswaki haupigi.
Ya kweli kabisa.
Wewe lazima mswaki upige kutumia dawa. Wakati zamani tulikuwa tunatumia miti. Lakini sasa hivi dawa za mswaki ndio zinatumika vizuri.
Kweli kabisa faza.
Bwana mimi nashukuru bwana.
Da, amina sana faza.
Kijana jitahidi.
Faza haina tabu.
Bwana hongera.
Karibu sana faza.
Unapambana.
Napenda sana wateja kama wewe, mnanitia moyo.
Sana. Lazima tupeane moyo bwana.
Haya bwana faza.
Unajituma.
Nashukuru.
Unapambana.
Karibu sana.
Asante bwana.
Haya bwana.
Haya. Haya bwana.
Haya bwana.
Safari ya wapi?
Naenda kuaga marafiki zangu, si umesema kuwa tunahama.
Wewe. Haya umemwaga nani?
Sasa ulikuwa umelala.
Haya babako angerudi sasa hivi hapa angeuliza Karen kaenda wapi ningemjibu nini?
Ngambia kali nikaenda kuaga marafiki zangu.
Ningejuaje sasa?
Sasa ndio nakwambia.
Wewe, he. Nenda lakini usichelewe kurudi.
Haya.
Unamjua babako mtata Karen.
Haya.
Bado hujalifikiria tu.
Nikufikirie kwa lipi? Nikufikirie kwa kipi? Hivi ni mtu gani usioelewa wewe? Unaona wewe type ya kuwa na mwanamke kama mimi? Hebu tafuta wazee wenzako wanaoendana na wewe, achana na mimi. Na umenikuta siko na mudi nzuri, nina stress za kumtafuta kakangu, afu unaletea upuuzi wako. Wewe vipi wewe?
Tafuta kaka yako, utamtafuta sana mwaka huu.
Nenda bwana.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Hivi si unamfahamu Pablo?
Ndio mfahamu.
Basi nilikuwa naomba ukaniitie. Kwa hiyo si unapajua eh?
Ndio.
Basi nilikuwa naomba nikutume mdogo wangu ndio kaniitie.
Sawa.
Haya, sawa, mwambie namsubiri hapa sasa hivi.
Sawa.
Haya.
Boka. Boka. Amka rafiki yangu. Nimekuja kukuaga kwamba sisi hapa mtaani tutaondoka, tunahama hapa mtaani. Boka, usilie, nitakuwa nakuja kukutembelea. Sasa hivi muda umeenda, inabidi nikupeleke nyumbani. Nyanyuka twende nyumbani.
Vipi?
Poa, mzima.
Sawa, yaani mpaka nyumbani umenifuata. Shida nini?
Pablo, nimekuja tena kukuomba msamaha. Naomba nisamehe yaishe.
Hivi ina maana hujui kosa lako ulofanya, si ndio?
Nalijua na ndio maana nimekuja tena kukuomba msamaha.
Hivi wewe Tuma, mimi nikwambie. Hivi ina maana wewe mimi ndo kunificha? Umekaa kimya. Unaambia chochote kuhusu ule chizi. Anakuwa ananikimbiza kila sehemu, na kila sehemu nitakayoenda ananikimbiza. Ina maana wewe unajua na alikuwa mpenzi wako. Kwa nini unifiche?
Hapana, sijakuficha, lakini kwa muda ule nilishindwa kukuambia, lakini ningekuambia tu.
Yaani mwanamke sio mwaminifu kabisa. Yaani kama umenificha hili, basi kuna mengi nyuma utakuwa umenificha wewe. Kusema kweli moyo wangu umekataa kabisa kukusamehe. Angenipiga, angeniumiza siku ile. Ingekuwaje yani? Wewe uelewi hicho kitu.
Kwa Pablo nashindwa kunisamehe kwa kosa hili.
Siwezi.
Wewe sema tu unamshapata mwanamke mwingine huko, ndo maana mimi hutaki kunisamehe, lakini usiniambie kwa kosa hili unashindwa mimi kunisamehe. Na ikiwa huyo chizi mimi sasa hivi sio mtu wangu, tushaachana mbona muda. Naomba unisamehe.
Sasa mimi nikwambie Tuma. Mimi nachokuomba hapa. Ondoka sasa hivi. Ondoa mbaliga zako na uondoke. Si umenielewa?
Pablo, usinifanyie hivyo, naomba unisamehe.
Hautaki kunielewa. Kwa heri.
Pablo. Pablo.
Maneno ya dunia sikufanya seme tena unitaki.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mambo?
Poa.
Naona umemleta Boka.
Nimemrudisha. Ila sasa hivi naona unafanya maombi.
Umejuaje?
Mi nimejua tu na nimekuja kuambia kwamba mi tunahama.
Unahama?
Ndio.
Unahamia wapi?
Sijui.
Takumisi sana.
Sawa. Na mimi nitamisi Boka.
Unaitwa nani eti?
Naitwa Karen.
Karen, nitakumisi sana.
Aya, sawa. Bye Boka.
Hivi mama, kuna ugomvi gani au kuna jambo gani linaendelea kati ya wewe na familia ya baba Karen? Maana kama kuna sitofahamu inaendelea hapa ndani, afu mimi sijui. Hebu nielekeze, kuna ukweli ndani yake.
Hivyo uchoki tu kuja kuniuliza uliza huo upumbavu eti. Wasi nilishakwambia wale familia ile pale ni wachawi. Bado unaendelea tu kutaka kuuliza uliza, unataka nini sasa?
Mimi nataka kujua.
Sasa ndio hivyo wale wachawi, na hata hivi Mitaani hapa washafukuzwa, wameshahama.
Sema mama, mimi sipendi sana kauli yako unayoongea hiyo.
Haupendi eh? Sasa ndio wameshahama, na mimi kuanzia leo sitaki uwe karibu na Huseni. Sitaki kabisa, yani nisikuone na nisikusikie.
Sema mimi sijapendezwa kabisa yani. Lakini sema kuna kitu kinaendelea na nitajua tu.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea, bali wao ni wachawi na wamehamishwa. Hilo tu, na sitaki kusikia kelele.
Ah?
Nishasema.
Nitajua tu mama. Yaani mimi nishakwambia nitajua. Wewe nifiche hivyo hivyo nitajua tu.
Na huyu mtoto sijui anataka kujua nini huyu. Mtoto mdogo anapeleleza peleleza vitu vya kikubwa tu.
Dukani.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo mtoto mzuri?
Jambo, naomba majani ya chai.
Dukani.
Karibu. Unataka nini?
Amina.
Karen, nimefika hadi huku mtaani kwetu.
Sisi huku ndo tulipohamia.
Basi wao. Haya.
Unataka nini mrembo?
Nisaidie sabuni ya magadi.
Haya.
Tuende nichukue sabuni hapa afu nikupeleke kwetu hapo tu mtaa nyuma.
Hii hapa.
Asante.
Na mimi kwetu ndo hapa.
Aya, sawa, kwa kuwa nishapajua kwenu nitakuwa nakuja kukupitia.
Haya, bye.
Aya.
Tunaanza kazi.
Kweli kiongozi.
Tunaanza nini?
Tunaanza kazi.
Yule mtoto ambaye alikuwa anatusababishia tusifanikiwe malengo yetu, sasa ameshahama. Sasa basi tunagawana majukumu, sawa?
Ndio.
Yule kijana nani yule?
Stanley.
Stanley nimemtuma kazi, sawa?
Sawa sawa.
Wewe nakutuma kwa mjomba wake Stanley ukamchunguza kwa kiundani zaidi ili tujue tunaanzia wapi, sawa? Yes, alimsafirisha mjomba wake.
Ndio.
Sasa yule ndo ameingia kwenye hii vita,
Ni kweli kabisa kiongozi.
sawa?
Sawa sawa.
Tunaanza na yule, ni muda yeye ndo akumla nyama. Kumla nini?
Kumla nyama.
Sio nyama ya ng'ombe, nyama ya
Nyama ya mtu.
ameona la kumpeleka Tanga. Sasa yeye ndo tunampeleka sisi Tanga, sio Tanga, sio Tanga mkoani, Tanga chini, sawa?
Tanga. Sawa sawa.
Naomba tutawanyike.
Hivi nyinyi nafikiri kutuhamisha pale ndo mtazuia nisiharibu mipango yenu? Mnajiongopea sana. Sasa wewe utalala hapo mpaka kesho asubuhi.
Haya makubwa sasa. Wewe. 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 Vipi tena? Wewe si nilikukuta na nikakuuliza kama wewe ni mchawi na ukakataa kwamba wewe sio mchawi. Sasa wewe, yani wewe kijana mdogo, yani umeingia kwenye mambo ya ajabu kabisa yani. Unajua wewe kijana kama wewe nguvu kazi kabisa ni ya kufanya kazi na ukapata hela. Haya, unapata kitu gani? Unapata faida gani? Umepata hela? Alafu unajua wewe upo sana Beneti na mjomba wangu. Sasa angalia hayo mambo yako, usije ukamuuliza mjomba wangu kwenye uchawi wako huo. Kwanza nyie mpo wangapi? Wewe mimi sina kuuliza, mpo wangapi nyie?
Upo mwenyewe.
Upo mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Ah, kwa hiyo ukiwa mwenyewe na ndio ulitaka kujaribu kuja kuniroga, si ndio? Si ndio unavyomaanisha? Na mlitaka kumuua mjomba wangu.
Sio mimi.
So wewe? Ehe, haya hapo umefuata nini? Hebu inuka kwanza. Haya inuka. Tembea. Una bahati ungenikuta kwenye enzi zangu. Kipindi hicho nipo muuni sana na bangi naitafuna. Shaingia hadi uchovu tena wa kwenda kuoga.
Nyinyi mnajua kwa sababu gani Karen anatoka wa kwanza?
Hatujui.
Hamjui?
Ndio.
Karen nimekuja kugundua ni mchawi.
Ni mchawi?
Ndio, ni mchawi. Mlikuwa hamlijui hilo eh?
Hatujui.
Sasa huu ni muda wangu wa sahihi wa kwenda kumwaibisha kwa marafiki zake. Tena yeye familia yake yote wamefukuzwa pale mtaani kwetu. Wamefukuzwa pale mtaani kwetu. Sasa huu ni muda wa kwenda kumwaibisha katika marafiki zake. Shule nzima ajue yeye ni mchawi. Huu ndo muda wangu sahihi, tuondokeni.
Jamani, angalieni wale kunguru.
Wafanya mkutano.
Labda. Nyie mnataka nini?
Ulizani watoto hujua tabia zako.
Tabia gani?
Nyie pale mtaani mmefukuzwa kwa sababu gani?
Sisi tumehama tu.
Mmehama. Nyie ni wachawi.
Sanili, sisi ni wachawi?
Ndio, nyie ni wachawi.
Sanili, una uhakika gani kama mwenzako ni mchawi?
Pale mtaani mmefukuzwa kwa sababu hao ni wachawi. Nataka nitangaze shule nzima wao ni wachawi.
Sanili, sipendi maneno yako.
Ndio, nyie ni wachawi. Sasa kitu.
Unaona mwenzako kanuna kwa sababu ya maneno yake kipuzi. Aondokeni hapa.
Huyu ni nani na nguo za kichawi na asubuhi asubuhi yote hii? Alafu mbona anajificha? Hebu ngoja niende nimjue ni nani. Zakota. Mchawi. Mungu wangu, sitaki kuamini kabisa. Au macho yangu yanaona vibaya? Hapana. Aha, nishakumbuka. Kumbe ndio maana ulikuwa unanitaka kabisa, ulikuwa unajua kabisa na list ya kaka yako, kumbe ulikuwa unanitaka ili unitoe kafara, si ndio? Sasa nisikize nikwambie, yaani umtaa mzima utajua kwamba wewe ni mchawi. Muangalie, una hata aibu. Mungu wangu, mimi hata siamini. Kaka mzima sura imekushuka. Makubwa. Jamani, mimi hata siamini.
Samahani mwalimu,
Bila samahani Karen. Nakurudia.
naomba uwaonye wakina Sanili, wananitangazia mimi ni mchawi.
Na kwa nini nakwambia ni mchawi?
Sijui, ila naomba uwaonye nisije nikawachukulia hatua.
Wako wapi?
Wapo kule wamekaa.
Basi naomba tuongozane.
Mama yangu jamani. We mtoto. Yaani we mtoto wa mtaani kabisa hapa hapa. Kumbe sisi tunakuona unapita hapa kila siku. Tunakuchukulia mtoto wa mtaani hapa. Kumbe wewe ni mchawi. Ha? Wewe kumbe mchawi. Haya mambo umeanza lini? Eh? Jamani, yaani watoto sasa hivi wameharibika. Uone hata aibu. Mbona tuogopesha? Wewe mtoto tunakuheshimu. Eh? Kumbe mnapita mnatuangia mnajifanya asubuhi shikamoo mama. Kumbe ni wachawi. Unakuja hapa unasalimia. Kumbe una mambo yako. Ah, yani siamini kabisa kitu. Jamani! Zakota mchawi huku jamani, njoni muone majirani. Huyu mtoto mchawi jamani, tumuogopeni. Ah, siamini macho yangu jamani.
Ya leo tumejua kumkomesha na bado mpaka shule nzima ijue yeye ni mchawi. Ah, leo tumejua kumkomesha. Mwalimu anakuja na kali. Mama, sema mimi siogopi. Haina shida, mimi siogopi. Mimi si mchawi. Nitamwambia mwalimu yeye ni mchawi.
Nyie, ni kwa nini mnamtangazia mwenzenu kuwa ni mchawi?
Sisi Sanili.
Saniri, ni kwa nini unamtangazia mwenzio kuwa ni mchawi?
Na mwalimu sio kwamba namtangazia. Pale mtaani kote wanajua kwamba hawa ni wachawi na mpaka familia yote hadi yeye mwenyewe wamefukuzwa.
Wewe iwe mwanzo na mwisho kutoa taarifa zisizokuwa na uhakika. Umenielewa?
Ndio, lakini mwalimu hujagawa taarifa kwamba hawa ni wachawi.
Wewe, kesho nahitaji uje na mzazi wako, la sivyo nitakufukuza shule. Mbavu. Allah.
Toba! Zakota, mbona umevaa nguo za kichawi? Na umejichora. Mbona uko hivyo? Umejichora usoni, umevaa nguo za kichawi.
Yaani dadangu mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Nimelala ndani vizuri tu, najikuta nipo nje katika mazingira kama haya. Kweli dadangu aminia uchawi upo.
Wewe kuna kitu unanificha wewe? Naomba uniambie ukweli.
Sasa ukweli gani unataka nikwambie dadangu? Nimekwambia vizuri tu, nimelala ndani, nimeamka, nimejikuta kwenye mazingira kama haya. Sasa unataka tena ukweli gani nikwambie?
Zakota, kuna kitu ananificha. Eh, Mungu niwezeshe nigundue ukweli.
Odi. Odi.
Karibu. Hey, mjomba, shikamoo.
Marahaba, kwema mjomba.
Kwema.
Kakako yuko wapi?
Sijamwona hapa toka jana jioni.
Hmm? Sawa, tuache hilo. Rafiki wa kakako unamjua yule mfupi mfupi hivi anapenda kuvaa kofia?
Zakota
Ehe. Jana naamka asubuhi tu niende kazini, nimekutana naye mlangoni kwangu kadondoka kavaa nguo za kichawi.
nguo za kichawi.
Ndiyo.
Hem, niambie vizuri ilikuwaje kwaje?
Alafu nikaja kukumbuka yule mtoto nilikutana naye kwa tunabishana, nikamwambia wewe si ndio ulikuwa unasema mjomba wangu azikwe azikwe azikwe. Akakataa katu katu. Baada ya dakika mbili akaja akatokea yule mtoto ulikuwa unaniambia yule, unamkumbuka yule?
Mtoto gani?
Si yule mtoto ulioniambia Alikwambia yeye mjomba nani dada yako asizikwe?
Karen Kalikeuka.
Ehe. Akaniambia mjomba usipate naye tabu. Baada ya kuniambia maneno yale akawa anazozana.
Hayo ndio yale mambo alikuwa anatuambia yule mtoto. Na yeye siku ya msiba yule alikuwepo.
Nikamuuliza hivi mnavyozozana vile mnajuana? Akaniambia mjomba usitake kujua haya mambo bado mapema sana.
Kweli siku hizi wachawi sio watu wazima.
Sasa kabla ya kuniambia ndo nimekuja kujionea. Maana siku ile msibani alikuwa anashadikiza sana.
Ndiyo, na ndio wataka kumla nyama dada.
Alikuwa anashadadia sana azikwe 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 azikwe. Nimekuja kugundua mmoja hapo ni yule. Sasa kaka yako yule manake ni rafiki yake mkubwa sana, angalia asije akamuingiza katika haya matukio.
Kweli na Stanley alivyombishi.
Kesho na kikao, nataka wewe na yeye akiwepo.
Sawa mjomba.
Umeelewana?
Nakuelewa.
Haya, kwa hiyo.
Haya, usiku mwema.
Haya.
Odi. Odi. Rema.
Be,
Em toka bwana ndani. Wewe unakaa ndani muda wote kama utumbo.
nakuja.
Em njoo maana nina umbea huo usije nikausahau umbea wenyewe.
Karibu tuma ndani, karibu tukae.
Asante Rema, basi hata naingia tu ndani kwenyewe. Siingii. Maana nina umbea huo. Hivi kwanza Zakota unamfahamu?
Namfahamu Zakota, si rafiki yake na kakangu hata.
Huyo huyo. Basi asubuhi nilikuwa natoka nyumbani naenda huko kumsalimia rafiki yangu. Nikakutana na wewe Zakota njiani. Kavaa nguo za kichawi. Kwa hiyo kwamba inavyomaanisha Zakota ni mchawi.
Chawi?
Mwenyewe hata siamini kabisa, sijaamini. Alafu chengine mimi yule kaka asha kunitongoza. Yaani alikuwa ananitaka. Alafu ananitaka kabisa, anajua kabisa kwamba mimi na date na kaka yake. Sasa si kwamba ni yake ilikuwa ni nini? Cha kushangaza zaidi kaka yake Boka yule si unamfahamu?
Namfahamu.
Kaka yake yule si chizi yule. Yaani kaka yake ni chizi lakini ashudii kabisa. Yaani anaonyesha kabisa dalili ya kumsaidia kaka yake.
Achana na hayo. Mimi hayanihusu. Kakangu kapotea sasa hivi miezi 5.
Najua hilo.
Hatujui yuko wapi, hatujui ni mzima au amekufa. Itakuwa huyu huyu Zakota anajua kakangu yuko wapi. Kwa sababu mpaka sasa hivi familia tumevurugwa, hatujafanya msiba na hatuwezi kufanya msiba kwa sababu hatujui huyo mtu kama ni mzima au amekufa.
Ni kweli.
Nenda kumwambia mama mdogo tumfuate huyo Zakota atuelekeze kaka yetu yuko wapi. Mimi sikubali hapa. Yaani mimi sikubali, nashukuru kwa kuniambia.
Sawa shoga yangu, maana mengine mimi hata yanihusu. Umbea ndio nimekufikishia wewe mwenyewe, nenda kwa mamako mdogo unamfuata Zakota, mimi si.
Mama mdogo, shikamoo.
Baba kwema?
Ah, so kwema.
Vipi?
Mbona hujasikia taarifa zinazosikika mtaani hapa?
Taarifa gani hizo?
Nimesikia kwamba Zakota mchawi.
Zakota mchawi? Sina uhakika, sijasikia mimi.
Sije alienda kuanga huko akakamatwa, ina maana mtaa mzima alitembea na nguo za kichawi. Kila mtu sasa hivi mtaani huko anajua kwamba Zakota mchawi.
Kiukweli sijasikia mwanangu.
Tuachane na hayo. Lakini mama mdogo, Zakota alikuwepo rafiki yake na mdogo wangu wa town.
Ndio.
Na pamoja na Stani.
Ndio.
Na hapa tuna miezi 5 tunamtafuta kaka yetu.
Kweli.
Mimi nahisi huyu Zakota anajua kakangu yuko wapi.
Sijui kama anajua.
Mimi nilikuwa naomba hebu tujaribu kumtafuta Zakota twende tukamuulize atuelezee vizuri kuhusu kakaangu yuko wapi. Ndio nicho ukitoka huko nyumbani nimekuja kukwambia kwamba twende tukamfuate Zakota, mimi na wewe tuongee naye, tumtafute ili atuambie kakangu mimi yuko wapi.
Basi sawa, lakini mwanangu, ili swala hili niachie mimi kwa sababu mimi ni mkubwa, umesikia? Mimi nitamtafuta huyo Zakota, nitakaa naye chini, nitamuuliza, jibu atakalonipa nitakuja kukwambia nini tufanye.
Da. Sawa mama mdogo, fanya haraka haraka. Si unajua tena kakangu yani hatuelewi yuko wapi.
Nimeweka hichi kikao na maana hiyo.
Moja.
Moja.
Tusikilizane vizuri, tunaelewana?
Ndiyo mjomba.
Ndio mjomba.
Naanza na wewe. Wewe juzi ulilala wapi?
Juzi mimi kuna maeneo nilienda kulala mjomba, itoka kama emergency tu.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa paka unajipangia sehemu ya kulala, si ndio?
Hapana mjomba.
Tuache hilo. Wewe unajua marafiki zako watu wa aina gani?
Hapana, sijui tabia zao mjomba. Mimi naona kawaida tu, kila siku natembea nao.
Wewe unaona kawaida, si ndio?
Ndio.
Hivi yule rafiki yake huyu anaitwa nani yule?
Zakota.
Dakota.
Zakota.
Dakota asubuhi nimemkuta nyumbani kwangu. Tena na nguo za kichawi.
Mjomba, mimi siamini. Yule mchawi yule. Mimi mbona kila siku natembea naye hizo taarifa sipewi?
Hauamini, si ndio? Sawa, unakumbuka siku ya msiba hapa ndio alikuwa anashaishi sana azikwe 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 na ulikuwa upo naye. Sasa angalia asije akakuingiza kwenye kundi.
Ah, hamna mjomba. Ah, ushaniambia hivyo. Mimi sitembei naye kama yule mchawi mjomba. Ah. Mimi
Na nahisi ndio wachawi wenyewe waliotaka kumuua dada yako.
mjomba. Yule kama mchawi mjomba. Kumbe hafai. Mjomba mimi sitembei naye.
Ndio uelewe sasa watu unaotembea nao.
Ah, mjomba mimi sitembei naye tena. Yaani yule kama mchawi. Ah, mimi nahisi yule mwenyewe ataniingiza hata kwenye uchawi mjomba. Kweli tena.
Ndio hilo nilokuambia. Alafu wewe nilipokuambia kule upige simu, ulipiga simu?
Hamna mjomba, sina vocha.
Kwa vocha nikuwekee mimi, si ndio?
Nitaeka. Lakini mjomba, kama una chochote kitu tugee tupate hela kula.
Eh?
Mjomba hatuna chochote humu ndani hata chakula humu.
Na ndani kila kitu kimeisha.
Sasa nisikilizeni. Naenda hivi narudi. Kuja kuwaleteni hela kula. Sawa?
Sawa mjomba.
Sawa.
Uzingatie nilichokwambia. Na wewe.
Nimekuelewa.
Sawa mjomba.
Zakota, nilikutuma kazi, unakumbuka?
Ndio kiongozi. Nakumbuka kiongozi.
Mbona hujanipa maregesho? Eh?
Mkuu, huyo hawezi kukwambia chochote huyo.
Na kwa nini?
Kuna makubwa yaliyomkuta hapa mtaani.
Kama yapi?
Yaani mkuu, watu wamesema kwamba wamemuona Zakota huyo na nguo zetu za kazi za usiku mchana kweupe.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Ulikuwa hujabeba vitu vyako, zana za kazi ulikuwa hujabeba? Eh?
Mkuu, kila kitu nilichukua.
Ila
Mwenyewe nashindwa mpaka kuelewa mpaka dakika hii hapa mkuu. Nilienda pale kufanya kazi yako ulionituma. Ila dakika mwisho nashika tu ule mlango nikapigwa shoti. Na ndio nimezima mazima na kuja kukurupuka asubuhi tena, asubuhi yenyewe naamshwa na ule mjomba wake Stanley ananiamsha asubuhi.
Na hata hivyo mkuu, kuna makubwa zaidi.
yapi tena?
Dada yake wa tauni kanifata mimi mama mdogo, mimi kakaangu ana miezi 5 sasa hivi hajaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo na hapa Zakota yeye ndo alikuwa rafiki yake mkubwa, kila wanakoenda wako wote, kila wanakoenda wako wote.
Ndio.
Na leo amemkuta mtaani ana nguo za usiku za uchawi. Mimi nahisi Zakota ndo mchawi. Unaona, aliyomloga kakaangu kampoteza. Kwa hiyo mimi nataka tukamkute tuongee naye ili tujue yuko wapi. Unaona? Kwa hiyo mimi nikamwambia hivi, hilo swala niachie mimi. Mimi nitakaa na Zakota, nitaongea naye afu nitampa ripoti yeye.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo mkuu, makubwa.
Unajua hii vita mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu kama ile familia tayari tushaitawanya.
Ndio.
Kweli.
Ishaondoka. Sasa je, hapa katikati kuna nani tena anataka kuanza kutuharibia mambo ya mishe zetu?
Ndio hapo sasa.
Mwenyewe nashindwa mpaka kuelewa.
Nani ambaye anataka kutuingilia hapa? Maana kama ile familia ishaondoka.
Ndio.
Mtendaji alienda pale aka notice akaondoka.
Kweli mkuu.
Nashindwa kuelewa hapo.
Ni nani mwingine kama sio mimi?
Hivi nyinyi mnadhani kutuhamisha pale ndo nitazuia nisiharibu malengo yenu? Mnajidanganya sana. Alafu tongea mmeanza uchawi mnapata faida gani kama sio kuwaroga watu na kuwasumbua? Na wewe najua umemweka yule kijana msukule, na msipobadilika nitamuumbua mmoja mmoja.